Tukiwa tunaendelea kusubiri michezo ya raundi ya pili kwa msimu wa 2022 msimu wa 2023, hususan kwa vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu. Tunavyopiga navyo sana stori ama tunavyokuwa tunazungumzia sana ni zile timu ambazo ziko on top, kwa maana Simba, Yanga, Azam, Geita Gold ambao pia wana nafasi ya ushiriki wa kimataifa. Tunaenda kuangalia michezo ya pili. Nini waingie? Niko hapa na mchambuzi mmoja wa wachambuzi mashuhuri sana, anaitwa Abdulkadir Seif. Nimepatia?
Ndio, mpatie.
Asante. Kabla sijakwenda kupiga naye story, ni kukumbusha habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa walinzi nchini Tanzania, wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Nazo pia taarifa nzuri kutoka NMB Marathon, wanakuambia NMB Marathon, mwendo wa upendo. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba mwaka 2022 katika viwanja vile vya Leaders Club, viwanja vile vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kujisajili, nenda kwenye ukurasa wa Instagram wa NMB Tanzania, pale kwenye biograph kuna linki, bofya ile linki moja kwa moja itakupeleka katika namna ile ya kwenda kujisajili. Pesa zote ambazo zitatumika katika NMB Marathon mwaka huu zitakwenda katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo, anahakikisha anakuletea picha zenye quality. Nizungumze na Abdulkadir Seif, jina maarufu anaitwa Khudabash. Tuangalie hivi sasa. Khudabash, kwa nini Khudabash?
Ni jina ambalo nimechagua kuliita hivyo kwa sababu ni neno ambalo lina asili ya lugha mbili. Lugha kutoka Persia, Irani na lugha kutoka Wahindi. Kwa hiyo iko Huda ni kama
Khudabash maana yake nini? Kumbe sio Kuda, ni Huda.
Sanobu, yani kwa watu hawawezi kuita Huda, kuweka hiyo he inakuwa ngumu, kwa inaita Khudabash tu kirahisi.
Maana yake
Kama jina langu asili Abdulkadir, ndo maana yake hiyo.
Abdulkadir pia maana yake?
Ni mja aliyekadiriwa.
Hatari sana. Chukua hiyo. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo unavipata kupitia Mpenja TV. Sawa. Mja ambaye amekadiriwa Khudabash. Tuzungumzie sasa michezo ya raundi ya pili. Kuna michezo mingi inachezeka, lakini story kubwa ni watu wanataka kufahamu hizi timu zenye ushiriki wa kimataifa, lakini pia Yanga ambayo imechukua ubingwa msimu uliopita itaendeleza kuchukua ubingwa, Simba ambayo ameokosa lakini ilichukua misimu minne, je itakuwaje? Geita pia wanajipambanua. Azam FC wamesajili vizuri sana. Michezo ya raundi ya pili, Simba dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kagera ametoka kumsumbua Azam pale Chamazi, Simba ametoka kushinda magoli 3 dhidi ya Geita Gold.
Ni mchezo mgumu, mchezo ambao unakutanisha timu zinazocheza staili inayofanana. The way ambavyo Kagera wana approach game zao ni sawa na Simba ambavyo wanaamini katika uchezaji. Lakini kitu kikubwa, Kagera ana kocha mzuri ambaye anaweza kuwa na ana uelewa mkubwa kusoma game, kusoma mchezo, kuweza kubadilisha baadhi ya vitu kwa uharaka zaidi. Na kocha wa Simba bado anamezwa na pressure. Timu inapata matokeo ama ilipata matokeo, lakini watu wengi wakilalamika uchezaji wa timu na kuhandle pressure bila kujua namna ambavyo timu zinavyoanza pre-season mpaka kufikia katika kipindi fulani washashusha ile load ambayo wamebeba katika kipindi cha pre-season, at least ndio inakuwa katika quality nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo kwangu ni moja kati ya mchezo mgumu. Kagera wamewahi kupata matokeo Dar es Salaam si chini mara moja. Waliwahi kuwafunga Simba kipindi ambacho Simba anatangaza ubingwa hawakuwahi kufungwa katika uwanja wa Taifa. Waliwahi kuwafunga Simba goli la kujifunga la Mohamed Hussein katika uwanja wa Uhuru, na wamekuwa wakiwasumbua sana Simba kivyovyote. Washawahi kuwafunga Simba back to back, yani mechi ya home na away zikiwa zikifuatana, yani walicheza hapa kaenda kufungwa kule Kaitaba vile vile. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo ni timu zinaisumbua sana Simba. Na Simba wao approach yao kubwa ama malengo yao makubwa ya msimu ni kutaka ubingwa. Huwezi kuchukua ubingwa bila kupata awareness kwenye timu yako, hasa kupata matokeo katika mechi za kwanza. Kutengeneza awareness, lakini kutengeneza confidence pia kwa wachezaji kuweza kupata sasa ile ladha ya timu nzima. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana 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 katika timu zote mbili. Katika upande wa kikosi cha Simba, Simba wamefanya usajili, wameingiza takriban Wachezaji wasiopungua 6 katika kikosi, na katika hao wachezaji wanaanza wachezaji wasiopungua 4 mpaka watatu mpaka 4. Inaenda kuongeza kitu, lakini inapunguza chemistry katika timu, kwa sababu wachezaji waliozoeana wengi wanaanzia nje. Na kwa baadhi ya wachezaji ambao wameanza, kama mfano jana Moses Phiri pamoja na Augustine Okra wameshafunga, wameonesha the way ambavyo walivyo, wameonesha ule ubora wao ambao wanao. Lakini Chama pia ambaye ni kama usajili mpya kwa Simba, kwa sababu usajili wa dirisha lililopita alikuja Tanzania Januari, lakini hakuwa na nafasi nzuri ya uchezaji kutokana na kutokuwa fit na hasa baada ya kukosa ile pre-season ambayo yeye aliumia alipokuwa kule Morocco. Kwa hiyo kwa Simba ukiscreen timu yao unaona wanakosa baadhi ya vitu kitimu, lakini wana wachezaji mmoja mmoja individual wazuri, na wana pressure pia ya baadhi ya wachezaji waliowakata na mchezaji ama wachezaji wanaoingia kuweza kudeliver kile kile kitu. Mtu kama Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mategemeo makubwa zaidi ya kubeba ama Simba wameyabeba kuliko kitu chochote. Anataja Dejan Jugovic, ni moja kati ya wachezaji ambao wana pressure, style ya uchezaji tofauti na yeye timu inavyocheza tofauti, na mashabiki pia wanaimeza hiyo pressure. Sasa unakuja kukutana na timu ambayo wamesajili Kagera, wamesajili lakini wachezaji wao kwa mchezo wa jana hawakucheza baadhi. Milton upande wa beki wa kushoto hakucheza, lakini hata David Charles Luende upande ambao pia anacheza hakuwepo, hakuonekana, na alicheza Bedi Athumani ambaye kiasili ni winga, amecheza katika upande wa fullback ya kushoto. Lakini baada ya hapo Kagera amemsajili Bukenya, mmoja kati ya mabeki wazuri ambao mpaka sasa hivi pia hayupo katika kikosi kutokana, sijajua sababu zipi hasa, lakini inategemea mambo tofauti na mambo ya mpira, na baadhi ya wachezaji wengine ambao pia Kagera wamewasajili. Kwa hiyo inakupa taswira Kagera msimu inakuwa ni ile ile. Wanachozidi ni kuongeza quality. Anwar Jabir wameongeza quality katika kikosi, mmoja kati ya wachezaji wasumbufu sana. Jana alionyesha alifungua ile defense ya Daniel Amoah, Ali Ahmada na Maliku Ndoe na akapata goli. Lakini toka kwa Anwari nenda kwa Datus Peter, mmoja kati ya mafullback ambao since mbao anacheza anaenda Polisi Tanzania na akatakiwa mpaka na baadhi ya timu hizi za Dar es Salaam wakamuingiza katika majina ya wachezaji ambao wanaweza kufanya backup bora. Kwa hiyo kwangu, kwa hawa wachezaji wa Kagera, kwa namna ambavyo mwalimu wa Francis Baraza, mwalimu wa Kagera Sugar anaamini, na kwa the way ambavyo Mark Zoran wa Simba wana imani yake katika kiuchezaji, unafikiri utakuwa ni mchezo mgumu mgumu sana.
Mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Simba. Moja ya vitu vingine ambavyo pia vilikuwa surprise kwa mchezo uliopita ni kuanza na Moses Phiri ambaye kwa michezo yote siku ya Simba Day, lakini pia siku ya Ngao ya Jamii, Moses Phiri hakuonekana kupata nafasi. Jana aliongeza nini katika mchezo ambao umepita dhidi ya Geita? Ameongeza nini?
Moses ameongeza kitu kikubwa. Moses sio standing striker, yani sio striker ambaye anaweza akasimama, lakini hata sio defending one. Yani katika mpira unaweza ukawa na striker ambaye unamtumia kwamba kuanza na kufanya kazi ya ulinzi, hayuko hivyo. Moses ni moja kati ya wachezaji ambao mikimbio yake haieleweki, hajawahi kueleweka. Yani ni moja kati ya wachezaji hatari katika ligi, hasa kama akiwa yupo fiti. Tangu Moses anacheza Zanaco, anacheza Zambia kiujumla, ligi yote ya Zambia, akatoka akaenda nje, alivyorudi tena Zambia, Moses ni yule yule. Ameongeza kitu kikubwa kwa sababu Simba katika eneo hilo lilikuwa na wachezaji wawili wamewakata, Meddie Kagere na Chris Mugalu, lakini uchezaji wao na uchezaji wa Moses ni tofauti. Moses ni in and out, yani upokeaji wa mipira huwezi kumkuta katika zone anayocheza Mugalu au Kagere, lakini hiyo zone anacheza Dejan ambaye ni standing na anaweza akasimama katika maeneo. Moses anakuchanganyia miguu. Kama uliangalia jana, kuna namna ambavyo Moses anapokea mpira kwa mguu wa kushoto na anaanza kudribble kwa mguu huo, alafu anatokea mguu wa kulia. Ni moja kati ya wachezaji hatari sana katika ligi Moses Phiri. Kwangu mimi ameongeza kitu kikubwa ambacho Simba wamekikosa. Hofu yangu, Moses amekabidhiwa imani kubwa kuliko sehemu ambayo anayocheza. Yaani kwa aina ya wachezaji ambao Simba wamewasajili, Na hakuna mchezaji ambaye anaweza akampatia backup. Yani Dijan anahitaji, ana transition ndefu, yani ana kipindi kirefu kidogo cha mpito. Soka alikuwa anacheza ni soka tofauti na soka la Tanzania. Timu inavyocheza na yeye anavyocheza tofauti. Sasa kile kitu katika adaption, kuadapt taratibu, kuadapt ile soka, anaweza kama hana psychological intelligence kubwa akafeli, ama anaweza akavumiliwa akafaulu. Sasa katika hivyo ndo anaanza Moses Phiri, na mchezaji ambaye anaweza at least kumpa backup ni Habibu Kiombo, na unaona yani hata mwalimu akimtumia Phiri baada ya muda anaweza akamuingiza Dijan ama akaingiza Habibu Kiombo, lakini bado quality ya Moses iko juu kuliko ya Kiombo, na the way ambavyo anavyo click yeye na Clatous pamoja na Augustine pamoja na Sako, sometimes na Banda ama na Okwa, inakuwa ni tofauti na wachezaji wake. Kwa hiyo kwangu Moses ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na wameongeza kitu kikubwa, na hata mikimbio yake kama ulikuwa unafuatilia the way ambavyo anavyorun, ana run kui stretch defense ili mradi wachezaji wengine waweze kupata nafasi ya kupita. Na Simba katika sehemu ambapo ni wagumu kuwatabiri ni katika sehemu ya zone ya 14 ya mpira. Yaani atakapocheza Sako, atakapocheza Chama, atakapocheza na labda let's say na Banda ama atakapocheza na Okra, afu akacheza na Phiri, kwamba hawa wachezaji wote ni wakimbiaji, kwamba wote Sako ni athletic, ni mtu ambaye anakimbia lakini haeleweki. Moses ana type of labda ni ambidextrous, anaweza akatumia mguu wa kushoto vizuri akatokea kulia aka invert na akaweza kukati na kufunga. Likewise kwa Clatous amekuwa akionyesha hilo na kasha proof kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini mpaka pia kwa Augustine Okra ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto kwa ukamilifu vizuri, na ikiwa distance kidogo na kuadhibu kutokana na magoli ambayo Okra amefunga. Alifunga bao 10 na zaidi ya goli 14 msimu uliopita. Katika goli 14 ambazo Okra alifunga, goli zisizopungua 5 alifunga nje ya 18. Na katika hizo alifunga pia mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji hatari ambao wakipata muunganiko ama wakikaa wanaenda kutengeneza kitu kikubwa. Sasa wanakutana na Kagera ambayo jana iliingia na approach ya kucheza kwa uhuru, kwamba waliingia na kiungo mmoja mkabaji anakaba watu wanne, wakaingia na kiungo mmoja mchezeshaji na wakaingia na viungo wawili washambuliaji na washambuliaji halisi wawili. Ina maana walikosa sometimes discipline ya kiukabaji, kwa sababu inawezekana mwalimu aliamini kwamba Azam haiwezi ikawa na mkakati imara wa kuweza yani wa kuweza kuwa na maneuvers za kuweza wao kuweza kubadilishiwa mbinu yao. Lakini kwa Simba naamini Kagera wanavyocheza lazima wataongeza mtu wa ziada katika kiungo ili mradi waweze kupata balance ya defense na attack.
Sawa, mbali na mchezo wa Simba na Kagera Sugar, upo pia mchezo wa mabingwa watetezi Young Africans dhidi ya Coastal Union kutoka kule Tanga, japo hawachezi Tanga, wanaenda kucheza pale Arusha.
Coastal Union.
Yanga imeruhusu goli, wakatoka wakasawazisha, wakaongeza. Wanaingia na staili gani ukizingatia mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union pale Arusha kwenye mchezo wa fainali ya FA, mchezo huu ulikuwa mgumu sana.
Ulikuwa mchezo mgumu, lakini mchezo ulioamuliwa na mtu mmoja. Timu ilitengeneza nafasi, lakini quality ya mtu iliweza kuamua. Huyo mtu sasa hivi hayupo, Abdul Suleiman Sopu ndio walitofautisha ile mechi na mechi nyingi ambazo Coastal Union ilikuwa ikicheza dhidi.
Kwa hiyo ugumu utakuwa mara mbili ya pale.
Hapana, ugumu utakuwepo kwa sababu mechi ya Yanga na Coast ichezwe popote haijawahi kuwa mechi rahisi. Mechi ya Yanga na Coast, hasa mechi za mkoani, yani icheze nje ya Dar. Mechi za Dar nyingi sana kama sio zote, sikumbuki Coast kupata matokeo akicheza Dar na Yanga, sikumbuki. Lakini Coast akitoka nje ya way akicheza na Yanga inakuwa ni mechi ngumu sana, regardless ya quality ya wachezaji. Tukija sasa katika kikosi cha Yanga, wameruhusu magoli mfululizo. Ni swali ambalo hata Mwalimu Nabi lilimkera baadhi ya kuweza kuulizwa kwa kitu, lakini kiufundi, angalia magoli ambayo Yanga wanaruhusu ni magoli ya aina gani? Wanaruhusu ni errors ya mtu mmoja, wanaruhusu ni errors ya defense, kama kudefend as a unit, kwamba sisi kwa pamoja. Nafikiri ni jambo ambalo Mwalimu anatakiwa alifanyie kazi kuelekea katika michezo ya kimataifa. Ligi yetu tunatoa ushindani mkubwa, lakini ushindani mkubwa zaidi unakumbana nao ukicheza na timu ambayo inacheza tofauti na timu ambazo zinacheza Tanzania. Vipers wali expose Yanga defense yao iko vipi, licha ya kwamba walifunga goli la kona, kwamba goli la kona always yani ni mistake, itakuwa ni labda ni ya beki na kipa kutokuwa na anticipation nzuri ama kutoweza ku move on vizuri na ule mpira akafungwa. Lakini kwangu naamini Yanga wana timu bora na wana timu ya kutetea tena ubingwa ambao wameuchukua, na msimu huu Yanga wameongeza tena quality kuliko msimu uliopita. Kwa nini? Yanga wamemsajili Stephane Aziz Ki katika eneo la kiungo mshambuliaji. Wamemsajili Bernard Morrison katika eneo hilo hilo moja. Wamemsajili Gael Bigirimana katika eneo la kiungo mkabaji. Wakaongeza na Joyce Lomalisa katika upande wa kushoto wa defense ya Yanga. Katika upande wa katikati defense ni ile ile, goalkeeper ni yule yule, beki wa kulia ni yule yule. Ukisogea tena kidogo katika upande wa washambuliaji wameongeza Lazarus Kambole ambaye pia ni backup. Katika wachezaji waliosajiliwa, wachezaji watatu watakuwa ni regular status katika kikosi: Lomalisa, Aziz Ki pamoja na Gael Bigirimana ambaye wao wanatarajiwa kuingia katika kikosi. Ukianza na Azizi, kama nchi, yani nchi kama nchi Tanzania, ukiipima na Ivory Coast kimpira, Ivory Coast sisi kama Tanzania katika baadhi ya vitu hatuiwezi ile nchi kimpira, Ivory Coast, kwa sababu moja.
Ivory Coast.
Mfano tuchukulie case study ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wana scouting networks kubwa sehemu nyingi Afrika nzima, na ndio maana wanapata wachezaji ambao wako hivyo, yani wanakuwa bora katika kuwafanyia hivyo. Mchezaji kama Aziz Ki amekulia katika academy ya Rayo Vallecano, yani huwezi ukaenda kumkuta ana makosa ya basic, yani ana makosa ya yeye hajui kupiga pasi, ana makosa sijui hawezi kuanticipate, yani vile vitu ambavyo vya kimsingi wa mpira
Yaani vipo tayari.
vipo tayari kashajengwa navyo. Iko kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, ligi nzima ya Ivory Coast watoe tuzo yote kwamba huyu ni mchezaji wetu bora, hawezi yani wa Ivory Coast wote hawezi akaja akasema ama wakazungumza kitu ambacho kiko tofauti na sisi tunavyofikiri. Kwa hiyo it's obvious wale wametuzidi na kile na uwezo wa Aziz Ki sio mtu wa kumuelezea tena, yani kwamba hajui mpira ama iko hivi ama iko hivi, no, ni moja kati yani uwezo wake unajieleza.
Anajieleza mwenyewe.
Angalia the way ambavyo ana think, anafikiria mkimbio wa mtu kabla ya kufikiria movement ya mpira. Alipiga pasi mechi na Simba, watu wengi wanaweza kuona ni penetration ya kawaida ambazo zinapigwa sana, alikuwa akipiga sana Luis Miquissone, lakini Azizi amekuja kuzirudisha tena baada ya Luis Miquissone kupotea. Jana nilimuona na Augustine Okra kwa baadhi ya pasi zile akipiga, lakini Azizi amesha prove katika mechi ya kwanza, mechi ya pili pia katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo katika timu ya Yanga katika hilo eneo wako bora sana. Sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza akaihold defense, yani akacheza kaihold defense na ile defense ikawa isiwe na wasiwasi? Mara nyingi Yanga inafungwa na errors ya mtu, yani either beki wa kati labda Bakari katika goli la juzi ilikuwa ni movement yake. Katika magoli yaliyofungwa dhidi ya Coast, baadhi ya makosa ya mlinda mlango katika timing yake, anticipation yake pia ilikuwepo, lakini sio unit kama unit, yani kwamba tumekosea defense nzima, settling kwamba tuna slide kwamba atakapotoka Shabani Juma basi Lomalisa ataingia, atakuwa anatakiwa arudi kutengeneza watu watatu, ili mradi hata watu wakipick break na counter tunabaki na numerical advantage vizuri. Sio hilo kosa. Kwa hiyo Yanga wameruhusu goli, lakini wanaenda kukutana na timu gani? Coastal Union katika timu yao wamesajili wachezaji wengi, yani wamesajili wachezaji wengi ambao ndio hivi kipa kutoka Komoro, wamesajili wachezaji kutoka Kongo, kiungo kutoka Kongo, wamesajili kiungo kutoka Ghana katika eneo la kiungo ulinzi, lakini bado wana vijana wao.
Kuna Wakomoro mule hatari.
Isa Abushe wamemrudisha, ya Madi Maji Mengi, lakini Vincent Aboubakar alisumbua sana Yanga, lakini Mbaraka Hamza Gamshi ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao Coastal wanajivunia kuwa naye, amebadilishwa mpaka na jezi kupewa jezi namba 10 na Pia mfungaji bora wa ligi ya Zanzibar, wengine wanamuita Zanzibar, yani ni finest kutoka Zanzibar, Mabadi, ambaye pia yupo katika kikosi cha Coastal Union. Kwa hiyo wana timu mpya, wana timu ambayo inahitaji kuzoeana, lakini the way ambavyo Coast huwa ikicheza dhidi ya Simba ama dhidi ya Yanga wanakuwa wana unification ya uharaka zaidi. Kwa hiyo kwangu makosa labda let's say ya defense ya Yanga yanaweza pia akaadhibiwa na baadhi ya wachezaji ambao wa Coastal Union wanao. Mabadi, Mbaraka Hamza Ngamshia, Amadi Majimengi na Vincent Abubakari ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira na kufanya maamuzi kwa uharaka zaidi. Bado wana wachezaji katika eneo la kiungo akiwemo Mtenje Albano, kina Jibril katika eneo hilo, wanatoa Gustavo Simon, wanatoa kile kitu ambacho kile kile kilichokuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo wana kikosi kizuri Coastal Union. Yanga wana timu bora obvious. Kwa hiyo inakutana timu ambazo zina visasi ama zinataka kulipiana visasi.
Yaani patachimbika.
Patachimbika na utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli.
Sawa, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na Abdulkadir Khudabash. Abdulkadir Khudabash, nikukumbushe habari nzuri za Vunja Bei. Hawa watu bana wanauza lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda kwenye maduka yao ukajipatie jezi original za msimu huu ambazo tayari zimekwisha kuletwa pale katika maduka ya Vunja Bei, bila kuwasahau Josen Traders. Hawa wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanauza sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, inapotimia unachukua mzigo wako unaendelea kuona ujenzi wako. Tumalize na Azam FC. Azam FC dakika za mwanzoni waliruhusu goli mbele ya Kagera Sugar. Wanaenda kucheza na Geita Gold ambao sio wanyonge.
Geita ni timu ambayo iko katika michuano ya kimataifa sawa na Azam FC. Kinachotofautisha Azam ni klabu ambayo imekuwa exempted katika hatua ile ya awali, wako raundi ya kwanza. Geita wanaanzia pale. Lakini kiaina ya mechi ni timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, zinatoa quality ya michuano ya kimataifa ikiwa katika ligi ya NBC. Yaani ni timu mbili ambazo zinatoa ile quality ya michuano ya kimataifa. Geita ametoka kufungwa na Simba goli 3 kwa bila. Azam ametoka kushinda mabao 2-1. Azam wameanza kuingiza vitu katika timu yao. Wameanza kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo wanataka kuifanya timu hiyo bora zaidi. Nguvu kubwa kutoka kwa tajiri Yusuf Bakhresa inaashiria kwamba direction ya timu inatakiwa iende wapi, malengo ya timu yawe vipi na timu iende katika njia ipi. Lakini kwa upande wa Geita Gold, wao kama wao wanataka wa prove zile nafasi zinazogombaniwa katika michuano ya kimataifa, wao wanastahili kuwepo, na kustahili ni lazima kutoa challenge against Azam FC. Na kwa tathmini fupi ambayo niliwahi kuifanya katika ligi yetu, timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa ambayo tofauti ya nje ya Simba, Yanga na Azam ni ikienda kule inakuwa inarudi na mtihani wa kunusurika kushuka daraja. Kwa mfano KMC msimu ambao ilicheza na AS Kigali ilinusurika kushuka daraja. Namungo msimu ambao ulikuwa ilivyocheza mpaka na First Agosto ni moja kati ya timu zilizosumbuka mpaka mwishoni ikaja kuamua waishie nafasi ya ngapi kutokana na baadhi ya michezo mingi ambayo ilikuwa na wao pia walikuwa katika hatihati hiyo. Lakini Mtibwa Sugar ilivyoenda kucheza na KCCA ilicheza takriban Januari nzima bila kupata matokeo. Ni moja kati ya timu ambazo zilistruggle pia. Na timu ya nne Biashara United ambayo sasa hivi imeshuka kabisa. Kwa hiyo inakupa taswira ni unatakiwa uwe na timu standard, timu ambayo inaweza kumaintain pressure ya ligi. Leo na mechi dhidi ya Yanga na Simba, wewe ni Geita, alafu wiki ijayo unaenda kucheza mchezo wa kimataifa, uta opt kwamba lazima nimalizane na hizi game, nitoe kitu changu, alafu huu mchezo nika provide kile kitu ambacho taifa linahitaji. Huku unacheza unajipambania wewe nafasi ya kufikia kuiwakilisha taifa, lakini at the same time lazima ukumbuke kwamba kuna ligi na kuna michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu Geita watakuwa na mchezo mgumu, likewise kwa Azam FC. Geita kikosi chao Wamebadilisha baadhi ya maeneo. Wamesajili mlinda mlango mpya lakini bado hakuwepo, anadaka Sebusebu. Jana unaona Yahaya Mbegu katika upande wa beki wa kulia na sometimes anacheza pia, jana anacheza beki wa kushoto, George Wao akicheza kulia. Bado unaona ni wachezaji wapya katika hayo maeneo. Msimu uliopita alikuwa akicheza Duchu, alicheza Amos Charles, sometimes akicheza yule beki ambaye katoka Yanga,
Adeyum.
Adeyum Saleh ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza katika hayo maeneo. Yusuf Kagoma, Kevin Nation bado wako katika eneo, lakini ameongezeka Deo Cosmas Okoyo, moja kati ya talents kubwa ambazo Tanzania tunajivunia nayo, Deo Cosmas Okoyo. Lakini mpaka pia kwa George Mpole, John Edmund ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na wamekuja kuongeza kitu kipya. Kitu pekee ni Geita kuanza kutafuta goli lake la kwanza la msimu akicheza hapa na kutokubali kuondoka na kupoteza pointi 6. Kwa itakuwa ni mchezo mgumu sana. Lakini Azam wanataka kutengeneza ground ya wao kutofungwa ama kutoruhusu goli baada ya kukosa clean sheet katika mchezo wa kwanza. Wamesajili kipa mkubwa mwenye level kubwa, amezuia michomo mingi ya wachezaji wakubwa duniani, Ali Ahmada kutoka Komoro, pia na uraia wa Ufaransa. Wamesajili beki wa kati, jana ameonyesha ubora wake, anapiga pasi takriban mita 40 mpaka mita 50 na zinaweza kusababisha magoli kama goli ambalo alifunga Prince Dube, pasi ya kwake anapiga key pass ambayo inaenda kupigwa cross, Dube anafunga. Wamesajili kiungo ambaye alitakwa na timu nyingi, Isa Ndala.
Hapo kwa Prince Dube, shida ni nini? Tangu apate majeraha ya kumweka nje muda mrefu, amekuwa hana ile consistency ya kuwa na mfululizo wa kucheza mechi. Ni kama majeraha amekuwa akimzonga sana. Unahisi itakuwa ni shida ni nini?
Mambo ya majeraha obvious ni mambo ya madaktari, lakini mimi ninavyo uelewa wangu, mchezaji akipata majeraha anahitajika kurecover taratibu, na sasa ni determination ya mchezaji mwenyewe kujua kwamba ligi tunacheza aina gani. Unajua Prince alivyoanza msimu alifunga takriban goli zaidi ya goli 15 kwa msimu mzima, na akaonesha kwamba ni mchezaji hatari sana, na mpaka sasa hivi Prince akiwa katika fomu yake bado anabaki kuwa ni mchezaji hatari sana katika ligi. Lakini injuries huwa wanapata wachezaji hatari siku zote. Yaani huwezi kupata injuries ukiwa sio hatari, kwa sababu watu wanataka kukufika wewe usifanye kile kitu ambacho unakifikiria. Na moja kati ya wachezaji ambao ni very visionary, yani ana vision kubwa ni Prince Dube. Jana nilikuwa Chamazi naangalia mechi ya Azam dhidi ya Kagera. Kuna namna ambavyo Prince alikuwa akihamisha uwanja. Unajua labda katika tactics, katika mbinu zozote kuna aina ya wachezaji ambao wana switch mipira, yani wana distribute mipira. Mnaweza mkawa mnacheza, lakini mfano Jurgen Klopp anapenda kuwatumia Trent pamoja na Robertson kupiga mpira kuvusha uwanja kutoka katika eneo la kushoto mpaka kwenda katika eneo la kulia. Yani ni mtu wa aina hivyo. Sasa Prince jana alifanya hiko kitu na kuthibitisha kuvusha mpira kutoka upande wa kushoto mpaka kwenda kwa Tepsi Evans, na mwisho wa siku Chilambo akapiga cross. Ni moja kati ya wachezaji hivyo. Ni moja kati ya wachezaji ambao yani kama Azizi, yani nilivyomzungumza Azizi, si
Yaani Dube kama Azizi fulani.
anajielezea kwamba no, not Azizi fulani, anajielezea kwamba hawezi tena ukasema Prince ni mchezaji wa daraja la chini au daraja la kati, ni mchezaji wa daraja la juu mno mpaka kuhitajika na klabu kubwa zikiwemo Raja na baadhi ya timu nyingine kuanza kumscout na kuanza kumfanyia follow up. Kwa hiyo injuries ndo zinashindwa kumpa kile kitu ambacho kilichokuwa bora. Naamini kama taarifa ambavyo zinavyosema kwamba hakuumia sana, basi nafikiri hata mchezo huu dhidi ya Geita atakuwepo katika sehemu hiyo. Lakini kama asipokuwepo, ukumbuke Azam wana wachezaji wawili ambao wanacheza nafasi moja na Prince, walitoka na goli 9 kila mmoja kwa msimu uliopita, Idris Mbombo Ilunga na Rogers Kola, ambao msimu uliopita wao walitoka na goli 9 kila mmoja, wakifunga jumla ya goli 18 kwa wachezaji wawili.
Mimi nikushukuru sana. Yapo mengi lakini kwa leo inatosha.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Abdulkadir Khudabash. Hili jina bana alifanya kila muda nilirudie rudie. Mpaka kusema kufikia hapo niseme sina la ziada, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikupe habari nzuri kutoka kwa Robi Sports Hair. Wanauza viatu vizuri sana. Wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheri ya Big Boni. Nenda pale ukajichukulie kiatu chako kizuri na cha kwenda na wakati, bila kuwasahau Ndambo UPVC and Glass. Hawa wanauza bidhaa zenye material ya aluminium lakini pia na PVC. Wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya aluminium na PVC. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Pia vifaa hivyo bora vya aluminium na PVC. Naitwa Latifa, mimi mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.